Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa tukufu ya Alhidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuwa na ujumbe mfupi, ujumbe ambao kwamba ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala matakatifu ya Hadithul Qudsi. Hadithul Qudsi ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala matakatifu ambayo kwamba hayamo ndani ya Qur'ani tukufu, lakini ni maneno yake. Anasema Allah, yabna Adama tafarragha liibadati, ewe mwanadamu jipe nafasi kwa ibada yangu. Amlau sadraka ghina, ukifanya hivyo nitajaza kifua chako utajiri. Wa asuddu faqraka, na nitauziba ufakiri wako. Wa illa tafal, usipofanya hivyo, ukiwa wewe hujipi nafasi kwa ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutwa kucha wewe una mambo yako, jua ni lako, baridi ni ya kwako, basi huna mapumziko wewe, wafanya yako tu, humpatii Mwenyezi Mungu katika yale aliyokuamrisha, humpatii nafasi. Yaani kwenye mambo ya Mungu wewe huna nafasi hata mara moja. Ukifanya hivyo, Mungu anasema malatu yadaika shughulan, nitaijaza mikono yako shughuli, walam asuddu faqraka, na wala sitaziba ufakiri wako. Kwa maana ni kwamba ukijishughulisha na mambo ya Mwenyezi Mungu, ukiwa yale mambo ya Mungu unayapa kipaumbele, unatoa nafasi kubwa kwa mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anakufanyia mambo mawili. Jambo la kwanza, anaziba ufakiri wako, lakini vile vile Mwenyezi Mungu anajaza kifua chako utajiri, kutosheka. Lakini kinyume chake, ikiwa mambo ya Mungu huna nafasi nayo kabisa, Allah anachokifanya kwanza, kila siku ya Mungu uko bize, hupata nafasi ya kulala mchana, yaani huna hata nafasi ya kulala sekunde moja. Shughuli ikitoka hii inakuja nyingine. Mwenyezi Mungu anakuadhibu kwa kukupa shughuli nyingi. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu hauzibi ufakiri wako. Kila siku ya Mungu wewe unaona afadhali ya jana. Kwa hiyo ndugu zangu, ujumbe wangu ni kwamba tutoe nafasi, tujipe nafasi kwa kufanya yale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuamrisha. Kwa machache hayo, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.